Katika upande wa michezo naweza nikasema leo tukio limefanyika kubwa sana. Uzinduzi wa jezi za Ndondo Cup, na umefanya tukio la kitofauti kwa sababu walikuwa na fashion show, wamepita warembo wanaonyesha zile nguo na nini, na of course tunajua mamodo wa Tanzania ambao ni maarufu sana, mfano Calisah ambaye pia ni mbunifu wa mavazi, pia ana duka anauza viatu na vitu vingi sana, nguo, suruali, jeans, t-shirt kama unavyoona alivyovaa, na hisi vyote vinafanyika vinapatikana kwenye duka lake.
Kosea kidogo ila nitakurekebisha mbele. Twende.
Ah, okay, sawa. So nahisi leo tuko naye, nataka tufahamu kwanza, hatujawahi kupiga story na Calisah muda mrefu, amezindua duka lake na vitu kama hivyo. So nataka tufahamu kidogo kuhusiana na duka lake, lakini pia nimeona karibu na Lulu Diva, nini, Martin Kadinda, Noeli. Kwa unajua kuna combination moja inakuja kali sana, huenda kuna bomu linaandaliwa mzee wangu. Mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Uko poa?
Kabisa kabisa.
Kabla tujaendelea, naomba nirekebishe kwanza.
Oh, umetisha mzee. Sisi hatushughuliki na mambo ya majinsi na manini, sisi tunauza sneakers tu.
Sneaker tu.
We deal with the sneakers, lakini na nguo ambazo sisi tunazo ni za brand yetu. Kwa kama caps na kwa hizi shoe plug, uko na nguo kama nguo amevaa Lulu Diva zile zote full ni shoe plug. Kwa hiyo shoe plug ndo nini yetu.
Shoe plug. Wa Unyamwezi wenyewe.
Kwa hiyo kidogo tumekuwa tofauti. Watu wengine wanauza kila kitu, sisi hatuuzi kila kitu. Tunauza, tunafocus kwenye kitu kimoja, lakini tunakifanya kwenye ubora wa hali ya juu sana. Kuna wengine wanahisi kabisa kama duka sio la Tanzania kwa sababu labda lilivyo, matangazo yake wanaona wazungu, picha kali nini, lakini ni duka la Tanzania na nadhani labda ni lifestyle tu wabongo walikuwa hawajazoea.
Na CEO ni Calisah. Au hapo kuna utata kidogo na
Au sitaki naona kama ushamba kusema kama labda ni CEO. I can't call myself that, lakini ni ofisi la, ni duka langu mimi mwenyewe.
ni miliki. Okay, sawa. Na labda watu wanasema sio ya bongo na nini. Nakumbuka kuna kipindi fulani unaanza kutangaza zile raba zile, kaanza kupost kwanza raba na nini, kwa sababu tulikuwa unapatikana kwenye duka langu na vitu kama hivyo. Vilikuwa vya unyama sana, watu wakaandika Calisah ameingia mkataba na kampuni ya viatu. Si unakumbuka?
Reebok, yeah.
Yeah. So nahisi watu wameunganisha yale matukio. Kwanza tuambie ule mkataba ulikuwaje na sofa mpaka sasa maendeleo yakoje?
Mkataba wa Reebok ulikuwa ni kipindi kile nimeshinda Mr Africa, waliona kuna kitu tunaweza kufanya kwa sababu wao hiyo title kwao ilivyo sound kama na nguvu kubwa sana kwenye nchi zote za Afrika. Ilikuwa inaonyesha hivyo kwamba labda ukinipeleka Ghana, ukinipeleka wapi wapi, mimi na mkubwa hivyo, walikuwa wanafikiria hivyo. Kwa kuna baadhi ya vitu tukawa tumeingia, lakini sasa vitu vikawa tofauti tofauti kidogo, yani kuna vitu vikawa tofauti tofauti. Managers wangu wa Mr Africa kule wakawa wametoa suggestion kwamba kuna viatu viandikwe Mr Africa, kuna viatu viandikwe Calisah, kwa kuhisi kwamba labda tutauza nini nini, lakini baadaye kuna vitu vikawa havikwenda sawa, dili likaishia juu kwa juu.
Okay.
Lakini baadaye mimi nikaona okay, nikaichukua hiyo idea ndo nikaifanya kwenye shoe plug sasa, nikasema okay. Yeah, kwa hiyo nikaigeuza, nikaingia kwenye biashara ya sneakers rasmi ambayo ina malengo yake makubwa tunadhani sana mbeleni huko watu wataelewa zaidi maana halisi hasa ya shoe plug ni nini.
Okay. Shoe plug, okay. Watu wanauza viatu wengi sana, sneakers, hizi kofia, caps na vitu kama hivyo, na tunawajua wengine brand zao ni kubwa. Tunataka kufahamu labda kwanza maendeleo yakoje, alafu umekutana na changamoto yote kwenye hii biashara au tumekuja na vitu vya kitofauti pia imeenda kitofauti?
Changamoto ambazo mimi sasa hivi nakutana nazo ni kwangu mimi naona ni sio changamoto tena, kwa sababu nishazi face muda mrefu sana. Alafu Shoe Plug ni duka ambalo sio jipya. Tuna miaka 3 kwenye biashara, tunaenda mwaka wa 4 huu. Ile sio duka la kwanza, lakini sasa labda kwa sababu hili la pili kama limekuja ghafla, ukubwa wake vile vile renovation nini limeshtua watu lilivyokaa kama jipya, lakini sio jipya. Changamoto ambazo tulikuwa tunapitia zamani ni zile za kawaida kwenye kuuza wateja nini, lakini sasa hivi tumeshavuka huko. Sasa hivi sisi tuna wakubwa sana, na nadhani sisi ndio watu ambao kwa Dar es Salaam kwa sneakers, nisifie sana brother, sisi tunauza sana sneakers sana, yani mauzo ya sneakers kwetu sisi ni makubwa sana. Nadhani labda ni kwa sababu tunaleta vitu ambavyo vina quality nzuri na tofauti na, unajua tofauti kubwa, mtu ambaye anauza kila kitu ana balance kwenye duka kuwe na kila kitu. Sisi tunafanya kitu kimoja tu.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo lazima tunafanya kwenye ubora. Kwa hiyo ukija pale unakuta choices nyingi sana ya viatu. Yeah.
hongera sana my brother.
Nashukuru sana.
Combination ya Lulu Diva imekuwaje? Watu wameona ghafla Lulu Diva pap pap pap, kuna kitu ambacho kinakuja labda wewe na Lulu Diva, au huenda tukakuona kwenye mziki mzee wangu, kwa sababu naona watu wanataka kujimix kwenye vitu vingi sana.
Lulu ni mshikaji wangu sana, miaka mingi sana.
Tumekuwa tunafahamiana, tunasapotiana. Mimi mmoja kati ya watu ambao wanamshabikia sana kwenye muziki wake. Mimi ni fans wake kwenye music. Lakini pengine pia ananisupport kwenye vitu vyangu, ni mteja wangu mkubwa sana pale Shoe Plug. Mara nyingi vitu vingi anavyovaa anachukua dukani. Kwa hiyo ni marafiki tu wa kawaida, wala sije nikasema kwamba labda kuna kitu kikubwa kinakuja au nini. Family, yani sisi family tu.
Ni mara chache sana kumwona Calisah anakubali kwa mdomo wake kwamba mtu namshabikia. Ni mara chache sana. Tumejaribu kuona ukiwa unawaambia kabisa watu ukweli, unaona black and white kwamba mwanangu hapo amezingua, mwanangu hivi na hivi na hivi.
No, she's doing good, ana hustle. Unajua soko la music kwa wanawake kuna challenges nyingi sana mpaka wengine wanaacha muziki. Lakini ana push. Sidhani kama ana management, lakini naona anajitahidi sana kufanya kile ambacho yeye anaweza. Kwa hiyo ukiangalia hata video zake zinakuja, ndio ana kasoro zake, labda aweza kwenye kuimba sio sana, unajua labda hivi na kama wengine wengine, lakini ana taji lake ambalo yeye anashika, wengine hawashiki. Unajua zile.
Hivi kuna wengine ambao unawashabikia wewe kibongo?
Kwenye nini sasa?
Bongo Flava.
Wengi wakina Country Boy, wakina wako wengi, mimi nashobokea.
Wanyama wanao.
Sasa kusema mimi lazima kuna watu na appreciate kazi zao wengi.
Yeah. Kuna kipindi uli trend fulani kipindi fulani hivi, moja issue ile ilikuwa ni wasanii sio manifongo, sio unajua zile. Ikaja nyingine ile watu wengine wakizikwa waenda da na wanaenda kuzikwa mkoani na vitu kama hivyo. Ikaja nyingine ile ya nahisi ilikuwa ni ya Jux, ile ndio ilienda sana ile. Labda watu wanaweza wakaona labda unatumia labda ukubwa wako labda kuwataki baadhi ya watu na vitu kama hivyo. Na watu wengine mashabiki pia wanaweza wakaamini hivyo, lakini wengine pia wanaona kama ni mtu anaongea black and white, kama umezingua na kuchana. So wewe
Bro, mimi sio mtu, brand yangu mimi sio mtu wa kuongelea ongelea watu hivyo. Kama ambavyo wewe umesema kuna watu ambao wanajulikana Instagram kwa ajili ya kukosoa kosoa watu. Wako wengi sana. Kwa hiyo mimi sio mtu wa hivyo. Mimi kama kitu nakisema unajua kimenihusu kabisa kinamna fulani. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba na attack watu, mimi sijai kumwataki mtu. Vitu ambavyo naongea vinakuwa vina ukweli wa asilimia kadhaa. Kama swala hilo, swala la Jux umeongelea, kuna vitu vilikuwa vimetokea tokea hapa, mambo ya picha, sio mambo ya nini, mambo ya nini, kuigana nini, ndio maana ikawa naongelea, lakini sisingeweza kutokea tu from nowhere. Ikatokea. Mimi sio mtu wa hivyo. I'm too big for that.
Yeah. Okay. Ni nzuri pia.
I'm too big for that. Mimi si yani, mimi na Jux nadhani tofauti kabisa. Yeye mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki, yeye anaimba, mimi sina mpango wa kuimba. Alafu mimi siimbi, lakini kama ningekuwa naimba, bro, mimi ningekuwa naimba, ningekuwa mbali sana kuliko hata wasanii ambao wanameisha.
Kivipi labda?
Kwa sababu huwezi kukaa kwenye miaka 10 unaimba alafu show zako wewe ni Fiesta, Kenya umefanya special appearance tu. Hujafanya show hata Nigeria. Miaka 10 show zako kubwa ni Fiesta. Miaka 10, alafu kuna watu wadogo tu. Hawa wakina Amo, wakina nani, wana miaka 3 wanafanya show wapi, unaona Malaysia, wapi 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 wapi. So do you think wewe unavyoniona mimi ningekuwa naimba? Let's say ningekuwa naimba. Ningekuwa naimba yani hivi siimbi tu, lakini wapumbavu wenyewe wanakaa. Wewe unajua wapumbavu kibao wanakaa yani kwamba ikitokea hivyo wao wanajificha. Je, ningekuwa nikisema niongee tu na Marioo, Marioo niandikie ngoma moja mimi niimbe. Sina wanyosha wapumbavu. Wewe huwezi kuwa msanii miaka 12 show zako unafanya show kubwa unafanya Fiesta na Wasafi Festival. Yaani hivi kweli wewe unashindwa hata kufanya show hata Uganda kweli? Hata Ghana kweli, yani yeye show zako ni wewe hapa hapa tu show yako wewe kufanya Fiesta.
Ila vinakuja hivi.
Fiesta ili mumalize, eti Fiesta malizika. Hata collab basi hata Nigeria. Okay, una nini hela? Au una nini? Una hela? Au una connection? Oh, tumemaliza bwana interview.
Oya, huyo ni Calisah mnyama kabisa, ameshaua kiaina yake, na of course ni vitu kunyosha na vitu kama hivyo. So shout out sana kwa mwanetu Calisah.